Wizara ya Maliasili na Utalii, Mheshimiwa Nicodemus Henry Maganga, mbunge wa Mbogwe, sasa aulize swali lake.
Nipo. Asante Mheshimiwa. Asante Mheshimiwa Spika, naomba swali langu namba 318 lipate majibu ya serikali.
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Maliasili na Utalii, Mheshimiwa Dunstan Kitandula, majibu.
Mheshimiwa Spika, kupitia kamati ya mawaziri wa wizara 8 wanaoshughulikia utatuzi wa migogoro ya vijiji 975, hifadhi ya msitu wa vilima vya Mkweni haikuwa kwenye orodha ya misitu yenye migogoro, hivyo hapakuwa na mapendekezo yoyote ya kumegwa kwa hifadhi hii. Aidha, ilibainika kuwa hakuna uhaba wa ardhi katika vijiji vya jirani na msitu, bali kulikuwa na uelewa mdogo wa masuala ya uhifadhi na hasa mipaka ya msitu huo. Wakala wa Huduma za Misitu Tanzania imeelekezwa kuimarisha mipaka na kuendelea kutoa elimu ya uhifadhi katika maeneo hayo. Mheshimiwa Spika, kwa kuzingatia mazingira hayo pamoja na umuhimu wa hifadhi hii kwa jamii inayozunguka msitu husika, tunashauri kuwa wananchi wa maeneo haya wazingatie mipango ya matumizi bora ya ardhi iliyoandaliwa mwaka 2020-2021. Kwa kufanya hivyo, watatumia ardhi yao kwa manufaa zaidi bila kuwepo migogoro yoyote kwa kuzingatia mahitaji yao mbalimbali.
Mheshimiwa Nicodemus Henry Maganga, swali la nyongeza.
Asante Mheshimiwa Spika, naomba kuuliza maswali mawili ya nyongeza. Waziri, kwa kuwa kwenye majibu imeonekana mawaziri wale nane hawakufika Mbogwe, lakini huu mgogoro upo na uhitaji wa kuhitaji hiyo ardhi, wananchi wanahitaji. Je, uko tayari kuongozana na mimi sasa tuende tukaone kiuhalisia ili kusudi tuweze kuwasaidia wananchi hao? Lakini swali la pili, Mheshimiwa Waziri, kumekuwa na changamoto kwenye wilaya ya Mbogwe kwa vile wilaya ya Mbogwe imekaa katikati ya mapori, huku upande wa Geita kuna kijiji cha Nyashinge, wananchi wakiwa wanasafiri kuingia Mbogwe wanakamatwa na kupigwa na askari wa hifadhi. Huo ni utaratibu au ni kinyume cha sheria? Naomba utoe ufafanuzi ili askari walioko kwenye site kule waelewe kwamba ni nini wajibu wao wanapomkamata mwananchi anapita kwenye pori.
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Mheshimiwa Spika, skimu ya vilima hifadhi ya vilima vya Mkweni yenye ukubwa wa hekta 15,000 na zaidi ni muhimu sana kwa uhifadhi, lakini vile vile tunafahamu ni muhimu kwa maisha ya wananchi kwa sababu hifadhi hii inazungukwa na vijiji vitano ambavyo vinategemea sana shughuli za umwagiliaji wa maji yanayotoka kwenye hifadhi hii. Kwa umuhimu huu, nipo tayari kwenda Mbogwe ili tuweze kupata mwafaka wa jinsi ya kusimamia vizuri hifadhi hii. Kuhusu swali lake la pili, Mheshimiwa Spika, nitumie fursa hii kuwakumbusha wahifadhi wetu kwamba wanapofanya shughuli zao za uhifadhi wahakikishe wanazingatia sheria na kanuni zilizopo bila kuwaonea wananchi, na kwamba serikali haitafumbia macho askari yeyote atakayekwenda kinyume na taratibu zilizopo.